Kundi la waasi wa M23 limeripotiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma na kwa sasa upo mikononi mwa kundi hilo, hali inayopelekea kukata njia hiyo kuu ya misaada ya kibinadamu kutoka mataifa mbalimbali kuingizwa Kongo. Vyombo vya habari vya Reuters na AFP vimeripoti kuwa waasi hao wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege na zaidi ya wanajeshi 1200 wa Kongo wamejisalimisha na wameshikiliwa katika kambi ya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema hospitali zimezidiwa na mamia ya majeruhi kufuatia makubaliano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 ambao wanadai kuuteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la waasi wa M23 limeripotiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma na kwa sasa upo mikononi mwa kundi hilo, hali inayopelekea kukata njia hiyo kuu ya misaada ya kibinadamu kutoka mataifa mbalimbali kuingizwa Kongo. Vyombo vya habari vya Reuters na AFP vimeripoti kuwa waasi hao wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege na zaidi ya wanajeshi 1200 wa Kongo wamejisalimisha na wameshikiliwa katika kambi ya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema hospitali zimezidiwa na mamia ya majeruhi kufuatia makubaliano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 ambao wanadai kuuteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.